Kuambia yanakosekana maneno, ataanza wapi ili awaeleweshe Waislamu waliadhibiwa aje? Anashindwa, akawageukia, akawaonesha mgongo, akaipandisha nguo yake, akaona hali ya mgongo. Wakamuuliza, imefikiaje hiyo hali? Hali iliwashtua, imefikiaje hali hiyo? Khabbab akasema, auqada almushrikuna li hataba, washirikina walikuwa wanakonga kuni, wanazikonga hata asbaha jamra, mpaka zile kuni zinageuka makaa ya moto. Thumma nazau anni thiyabi, kisha baada ya kuwa zile kuni zimekuwa makaa ya moto, nazau anni thiyabi, wananifua manguo yangu, wajaalu yajurunani alaihi, kisha wanaanza kunikokota kwenye mkaa huyo wa moto, hata sakata lahmi an idhami, mpaka pale nyama zinatoka kwenye mgongo wangu zinaachana na mifupa yangu. Faradhiyallahu anhum, waja wa Allah, hivi ndivyo alivyoadhibiwa Khabbab. Khabbab anasema nimefanyiwa hivyo, moto unawaka, hakuna kilichozima moto isipokuwa ni maji yaliyokuwa yanatoka ndani ya mwili wangu. Nimeadhibiwa hivyo kwa kuwa mimi nimeukubali Uislamu. Fahaulai ashabu Rasulillah, hawa ndio masahaba wa Mtume, hawa ndio waliotufikishia dini, hawa ndio walioteswa ili mimi na wewe leo tumwabudu Allah. Radiyallahu anhum wa radu anhu, dhalika liman khashiya rabbah. Allah awaridhie masahaba.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن من اتقى الله نجا. أيها المسلمون، إن الله أرسل محمدا صلى الله عليه وآله وسلم رحمة للعالمين، وأيده بأصحابه أسد عنين الدين نجوم الهداية للمهتدين، رضي الله عنهم أجمعين. فقد جاهدوا في الله حق جهاده ونشروا دينه في بلاده وعباده، ولذلك ذكرهم الله في آيات كثيرة وأثنى عليهم ورضي عنهم ووعدهم الحسنى. وهو سبحانه وتعالى الكريم الجواد الصادق الوعد الذي لا يخلف الميعاد. فهل يمكن أن يصلهم مكروه بعد أن رضي عنهم الملك الجليل، أو يلحقهم عيب بعد أن جملهم بثنائه الجميل، أو يصل إليهم سوء بعد أن وعدهم الحسنى؟ حاشا وكلا، وكفى بمن يعتقد خلاف ذلك ضلالا وجهلا. Waja wa Allah, ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa njema ni zake Allah, anastahiki kushukuriwa Allah, anastahiki kutukuzwa, anastahiki kusifiwa. Ni umoja, hana mshirika, hakuzaa wala hakuzaliwa, hana anayefanana naye, wa mwanzo Allah, wa mwisho yule atakayetulipa siku ya malipo. Waja wa Allah, nashuhudia kwamba Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Allah, hakuna mtume wala nabii baada yake. Alikuja kufikisha ujumbe na akaufikisha sallallahu alayhi wasallam. Rehema na amani zimwendee mtume wetu. Waja wa Mwenyezi Mungu, maneno ya kweli ni maneno ya Allah na njia ya kufata ni njia aliyotufunza mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mambo mabaya ni ya kujianzia, kila cha kujianzia ndani ya dini ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na upotevu ni motoni. Mwogopeni Allah. Anasema Allah, enyi mlioamini, mwogopeni Allah ukweli wa kumwogopa, na wala msifi isipokuwa nyinyi ni Waislamu. Enyi mliamini, mwogopeni Allah na semeni maneno ya kweli. Enyi watu, mwogopeni Allah aliyekuumbeni katika nafsi moja. Waja wa Mwenyezi Mungu, mwogopeni Allah, mtafaulu duniani na mbinguni. Alafu waja wa Mwenyezi Mungu, eleweni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa ni huruma kwa ulimwengu. Akamtuma mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ni mafunzo kwetu, fatamassak bihablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyan la'allaka tuflihu wazin bikitabillahi wa sunani allati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu. Shikamana na dini ya Allah na upate wokovu, wala usimzushi. Utaweza kuokoka ikiwa utajiepusha na uzushi. Na pata dini ya Allah na sunna aliyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika hapa utafaulu. Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni wokovu kwetu. Hakumuacha hivyo, kwa kuwa yeye Allah katika sifa zake akiteremsha ujumbe huwa anajua huyu ujumbe nampa nani na anawateremshia wanani. Ayyadahu bi ashabihi, Allah akampa nguvu mtume, akampa masahaba wake, ambao hawa masahaba ni manyota wanaongoza, walipigana katika njia ya Allah, walitangaza dini ya Allah kwenye miji na kwenye waja. Hawa walitekeleza ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah akawataja ndani ya Qur'ani kwenye aya nyingi kwa kuwasifu, kwa kuwaridhia. Na yeye Allah ni mwenye kupana, ni mkarimu, hawezi akaenda kinyume na ahadi yake. Yani hawa aliyowasifu ndani ya Qur'ani masahaba hawezi kawafikia matatizo. Hawa aliyowasifu ndani ya Qur'ani Yake, kwa kuwa wao walitekeleza ahadi yao. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Katika waaminifu kuna wanaume ambao walisadikisha ahadi waliomwahidi Allah, kuna wale waliofariki na kuna wale ambao waliendelea kuishi. Wama badalu tabdila, hawakubadilika. Huyu ni Allah anasema sifa yao, masahaba hawakubadilika. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah anasema Allah amewaridhia na wao wamemridhia. Dhalika liman khashiya rabba, ridhaa ya Allah wanaipata wale wanaomwogopa Mola wao. Allah anawapa sertifika na uhakika ya kwamba hawa masahaba ni wacha Mungu, waja wa Allah. Eleweni ya kwamba hawa hawawezi wakaenda kinyume na ahadi ya Allah, kwamba wataipata pepo, watazipata raha, na ndiyo malipo yao. Allah la yukhlifu al-mi'ad, haendi kinyume na ahadi. Waja wa Mwenyezi Mungu, inatosha kwa yeyote atakayeitakidi kinyume na haya kwa masahaba radhiallahu anhum, atakuwa amepotea na atakuwa anatetea ujinga. Faya saili an madhhabi wa aqidati ruziqa alhuda man lilhidayati yasalu asmi' kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yanthani anhu wa la yatabaddalu hubbu sahabati kullihim li madhhabu wa mawaddatu alqurba biha atawassalu. Waja wa Allah, ewe mwenye kuuliza madhehebu yangu na itikadi yangu, umepewa uongofu kuuliza maswali haya, kwa kuwa yule ambaye hajaongozwa na Allah hawezi akauliza haki. Sikiliza maneno ya mwenye itikadi yake ambayo haibadiliki, siyo kujisifu na haiwezi ikageuka. Hubbu sahabati kullihim li madhhabu, hakika kuwapenda masahaba wote ni madhehebu yangu, wote bila kubagua, waja wa Allah. Wa qul khaira qawlin fi sahabati kullihim wala takun ta'anan ta'ibun wa tajrahu, na useme maneno mazuri kwa masahaba wote na wala usitumie hata neno ya kuwatukana. Wa qul inna khaira nnasi ba'da Muhammadin wazirahu qitman thumma Uthmanu al-arjahu, na useme na utakidi kwamba hakika watu bora baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Umar, ni Abu Bakar na Umar na Uthmani na Ali, na kufuatia wale waliobashiriwa pepo. Waja wa Allah, hii ndiyo itikadi ya Muislamu, hii ndiyo imani ya Muislamu. Haya ndio mafunzo ya dini yetu na haya ndio lazima tuyafate. Waja wa Allah, hawa ni masahaba wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao Allah aliwachagulia kuwa wafuasi wa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Walifikia imani ambayo hakuna mmoja wetu ataifikia, walifikia daraja ambayo hakuna mmoja wetu ataisogelea. Walipokea dini tofauti na jinsi tumepokea dini yetu, na haki ni kwamba fabihudahum iqtadu, uongofu waliokuwa nao hawa masahaba utuongoze sisi waja wa Allah. Hakika itakuwa ni kheri na bora kama tutamvuta sahaba mmoja katika hutuba yetu, tukaishi naye katika mazungumzo yetu, tukawaona walikuwaje hawa masahaba, tukaelewa imani yao ilikuwaje, tukaelewa itikadi yao ilikuwaje, tukaelewa mustawa imani yao ulikuwa wapi. Faradhiyallahu anhum. Lidha, waja wa Allah, leo napendelea tuisome kwa ufupi historia ya sahaba mmoja ambaye sahaba huyu ni katika masahaba waliotangulia kusilimu, sahaba aliyesilimu wa sita, Khabbabu ibn al-Arati radhiyallahu ta'ala anhu. Waja wa Allah, sahaba huyu ni Mtu wa Najdi katika Bani Tamim alikuwa bado ni mdogo, hajabaligh. Kukatokea vita katika miji yao, na kama ilivyokuwa zamani, watu wakija kuvamia mji na wakishinda katika uvamizi wao, wanawachukua vijana mateka na wanawake vijakazi, na wanapora mali na kuyapeleka. Walipoingia katika mji huyo, wakachukua vijana. Katika hawa vijana kulikuwa kijana anaitwa Khababu ibnul Arati. Huyu kijana akaanza kuuzishwa mkono kwa mkono mwingine, akauzishwa mkono kwa mkono mwingine, hadi akafikia katika mji wa Makka. Kukawa mama mmoja miongoni mwa mama matajiri katika mji wa Makka ambaye anajulikana kwa jina la Ummu Anmarin Al-Khuzaiya, moja miongoni mwa mama katika kabila cha Khuzaa. Akaenda kwenda kumtafuta kijana wa kumfanyia kazi. Kama ilivyokuwa maisha ya zamani, walikuwa wananunuliwa watumwa. Akafika katika soko miongoni mwa soko za Makka ambazo ndani yake wanauza watumwa, akawa anamtafuta kijana ambaye ana akili na bado mdogo na yuko na nguvu. Alipokuwa anazungusha macho na kwenda anauliza sifa baada ya sifa, akaangukia kwa Khabbab ibn al-Arati radhiyallahu anhu. Akamwona kijana mdogo bado hajabaligh, akasema huyu kijana ana akili nzuri, nikimchukua huyu nitafaidika katika yale ambayo ninayoyapanga. Akatoa pesa akamnunua Khabbab ibn al-Arati, akamchukua kijana wako wanaenda njiani, anamuuliza jina lako nani? Anamjibu jina langu Khabbab. Anamuuliza wewe ni jina gani ya baba yako? Anamwambia jina langu al-Arati. Unatoka wapi? Akamwambia mimi natoka Najdi. Akamwambia kwa hiyo wewe ni Mwarabu? Akamwambia ndio, mimi ni Mwarabu. Na akamhadisia historia yote ilivyokuwa ya vita mpaka wakamchukua kwa mtumwa. Ndugu zangu Waislamu, Ummu Anmar akamchukua kijana mdogo akampeleka kuformasio ya kutengeneza mipanga katika mji wa Maka. Wakaanza kumfunza Khabbab kuanza kuchonga mipanga. Zama zile kila kijana alikuwa jeshi, kila mwanaume alikuwa na silaha, na katika vita ni wanaume ndio walikuwa wanapigana. Kwa hiyo sio kama leo katika mpango alioleta Umar ibn Khattab radhiallahu anhu ya kuandika idadi na majina ya majeshi, na sio kila mwanaume ambaye ni jeshi. Haya ameanzisha Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Waja wa Allah, Khabbab ikawa kazi yake ni kutengeneza mipanga. Akajifunza kazi hiyo, akaijua kazi hiyo na akaizoea kazi hiyo, mpaka pale Ummu Anmar akamtengenezea duka, naye aanze kutengeneza mipanga na kuuza, malipo mengi ayapate Ummu Anmar yaweze kufaidika. Khabbab akaanza kufanya kazi kama hiyo, akafanya kazi kama hiyo mpaka wakamzoea, sawa na uchangamfu aliokuwa nao, sawa na namna ya kujua kukaribisha wateja aliyokuwa nayo, akawakubali na wakamkubali, wakawa wateja wengi. Wa maa dhalika, pamoja na yote haya, Allah subhanahu wa ta'ala akawa anampa ilhamu Khabbab. Akikaa baada ya kazi mwenyewe anatizama hali ya Makka, hali ilivyokuwa mbaya, matatizo yanavyozagaa, watu wanavyodhulumiana, chuki inavyozunguka. Anaona hii hali, anajiuliza hali hii lini itamalizika? Waja wa Allah, kila mara anajiuliza hali hii itamalizika lini? Na mara nyingi alikuwa anasema la budda lihadha al-layl min akhirin, huyu usiku utafika mwisho, utafika mwisho, tutapata mwanga. Kuna siku dhulma itaisha Maka. Waja wa Allah, Khabbab akaendelea na kazi yake, lakini akili yake haijamruhusu kukubali hali anayoishi ndani ya mji wa Maka. Waja wa Mwenyezi
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, nashuhudia ya kwamba hakuna apasaye kwa haki isipokuwa Allah na wewe ni mtume wa Allah. Waja wa Mwenyezi Mungu, akawa ni Muislamu wa sita, akawa ni Muislamu wa sita kusilimu, bado mpya. Tunakumbuka Waislamu ya kwamba Uislamu ulipoingia ulikuwa ni mgeni, hakuna aliyekuwa anatangaza, wote walikuwa wanajificha, na tunajua kwamba kulikuwa muda ulikuwa unaitwa dawa ya siri na kulikuwa wakati ambao ulikuwa ni dawa ya wazi. Hapa bado ni dawa ya siri. Hapa katika dawa ya siri hakuifanya kuwa siri, aliona kuwa ni neema. Wasita kusilimu, akaanza kutangaza Uislamu. Faradhiyallahu anhu. Hapa hakuficha Uislamu wake, dukani anatangaza Uislamu, mimi ni Muislamu, mimi ni mfasi wa Mtume, mimi nimeipata haki. Anawatangazia Makureshi wa Maka, waja wa Allah. Hawa Makureshi wa Maka walikuwa ni washirikina. Hawa Makureshi wa Maka walikuwa wanaabudu masanamu. Hawa Makureshi wa Maka walikuwa wazushi katika dini zilizotangulia. Hawa Makureshi wa Maka hawawezi kumpenda yeyote anayekwenda kuleta haki, na haya ndiyo tunayoyaishi leo. Hatompenda mtu wa batili mtu wa haki, haiwezekani. Hawatowapendeni watu wa sunna, hawatowapendeni watu wa tauhidi, watawachukia. Haya waliyaishi masahaba radhiyallahu ta'ala anhum wa arda. Habari ikazagaa mpaka ikamfikia bosi wake ambaye ni Ummu Anmar. Ummu Anmar aliposikia habari hiyo, roho ikakasirika, akasema, hawa wakubwa wa Maka wananionaje mimi kama mtumwa niliyemnunua ataenda kinyume na mila yetu na dini zetu? Alikuwa na kaka yake ambaye anaitwa Sibaa, akamtuma Sibaa na watoto wa kabila yake waende kwa Khabbab kumuuliza, je, haya tunayoyasikia ni kweli? Ndugu zangu Waislamu, wakakusanyika Sibaa na vijana wa kabila yake katika Bani Hashim, wakaenda mpaka kwa Khabbab, wakamuuliza, ewe Khabbab, je, hizi habari tunazozisikia ni za kweli? Khabbab ibn al-Arati fi huduin, upole, akawauliza habari gani? Wakasema kwamba ulifata kumbo ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakatumia neno hilo, umepata kumbo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khabbab akasema mimi sikufata kumbo, nimesilimu, nimeukubali Uislamu, nimemkubali Allah ni mmoja, hana mshirika, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake, sikupata kumbo. Ina maana Waislamu, maana yake eleweni kwamba niliyoyafuata nimeyaamini, hata mnipige vita aje, nitabaki na msimamo wangu. Waja wa Allah. Akaendelea akasema, na ninakataa sanamu zenu, sizikubali. Hawakumchungisha, wakampiga wote na wale vijana. Kwa nini? Ni wasita kusilimu, ni bado mpya, analeta dini mpya. Wakampiga mpaka wakamuumiza. Wanaona kama hapa ameshaumia, ni kijana mdogo, labda atakubali kwamba dini yao ni ya kweli. Wakamuuliza, akawajibu hivyo hivyo, wakazidi kumpiga, mwisho wakamchukua, wakamvua nguo, wakamzungusha masokoni. Kijana sio mtoto, miaka ya baada ya kubaleghe, ana aibu, sokoni bila nguo. Waja wa Mwenyezi Mungu, Wanamzungusha sokoni bila nguo kwa kumaibisha, kwa kutaka aache Uislamu. Lakini nini? Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, hakika wale ambao wanaosema Allah ni Mola wetu, hawa hawana hofu wala hawatohuzunika. Alivumilia, akavumilia, akakubali mateso. Wakamuuliza, ewe Khabbab, ma taqulu fi Muhammadin? Baada ya kumtesa wanamuuliza sasa, Khabbab, unasemaje kuhusu Muhammad? Kipigo, ameshapigwa, ameshateswa, labda atabadilika. Lakini hawa masahaba Waislamu walikuwa na thibati. Walipokubali Uislamu waliukubali kweli, hawakubadilika misimamo, hawakuiacha dini, hawakupeleka nafsi zao na maslahi yao na mali zao mbele ya dini. Wanamuuliza, madha taqulu fi Muhammadin, unasema nini kuhusu Muhammad? Akasema, Abdullah, ni mja wa Allah, wa rasuluhu, na ni mtume wake. Jaana bidini lhuda walhaqi, ametujia na dini ya uongofu na ametujia na haki. Liyukhrijana min adh-dhulumati ila nuri, ili atutoe kwenye giza atuelekeze kwenye mwangaza. Wanamtizama, wanampiga, wanampiga zaidi, wanasema labda tukimuuliza huku upande wa aliyoamini atabaki na imani yake, tumuulize upande wa yale tunayoamini. Wakamuuliza, ma taqulu fil Lati wal Uzza, unasemaje kwa miungu yetu Lata na Uzza? Waja wa Allah, sikilizeni imani ya Waislamu, sikilizeni imani ya masahaba, tazameni daraja ya roho walizokuwa wanazibeba. Wanamuuliza hivyo, wako na mpiga, unasemaje kuhusu miungu yetu? Akasema, sanamani asomani abkamani la yadhurrani wala yanfaani. Lata na Uzza ni sanamu mbili, hazisemi, haziwezi zikadhuru wala haziwezi zikampa mtu manufaa. Waja wa Allah walimpiga Khabbab mpaka wanashindwa wafanye nini. Wakapeleka habari kwa bosi wao, kaka yake, dada yake na Siba ambaye ni Ummu Anmar. Ummu Anmar akaja kwenye duka ya Khabbab. Khabbab yuko na vidonda, anamuuliza, anamwambia, mimi ni Muislamu, mimi mama ni Muislamu. Ummu Anmar akamwambia, takuadhibu. Kaambia, ni adhibu unavyotaka, mimi ni Muislamu. Nini Ummu Anmar alifanya? Ummu Anmar alichukua sehemu ambayo huwa inachomwa chuma, moto ambao unatoka sehemu hiyo, wale ambao walishawahi kuhudhuria wanaujua, moto mkali. Anachukua moto huyo anamuweka kwenye kichwa anamuweka kwenye kichwa Khabbab, mpaka Khabbab akili zinaponyoka, anazimia. Allah anampa nguvu. Khabbab akizinguka anaomba dua, Allah, hawa watu wanaowaadhibu wape yanayowastahiki. Ummu Anmar alimwadhibu Khabbab mpaka akachoka yeye, sio yule anayeadhibiwa. Waja wa Allah, hao ndio masahaba wa Mtume.
Ndio waliomnusuru Mtume. Hao ndio leo kuna watu katika mujtamaa wetu wanaodai Uislamu wanawatukana. Hao sio masahaba waja wa Allah. Tizameni waliteseka hivi, alafu muelewe waliteseka hivi kwa nini. Khabbab alipoadhibiwa sana, Ummu Anmari akachoka, akasema utanichokesha kichwa bure tu, akamwacha huru. Nenda ufie huko na dini yako, haupendi kunisikia. Khabbab moja kwa moja akasikia ilani ya Mtume kwamba Waislamu wanatoka Maka kwenda Madina. Khabbab akahama Madina. Allah akamlipa dua yake, akampa Ummu Anmari magonjwa ya kichwa kumuuma, kichwa kikawa kinamuuma Ummu Anmar mpaka anapelekwa kwenye hospitali tofauti, wote wanashindwa kumtibu, mpaka wa mwisho akamwambia, matibabu ya maumivu yako ya kichwa ni kuyapata maumivu zaidi ya yale unayoyapata. Na hivyo ndivyo alivyofariki Ummu Anmar. Wakawa wanachemsha moto, kikaango kwenye moto kinawaka kama alivyokuwa anamfanya Khabbab, wanakiweka kwenye kichwa chake. Haya maumivu ya moto ndiyo yanapunguza maumivu ya kidonda, yani maumivu ya kichwa, yani maumivu ya kidonda kwenye kichwa yanapunguza maumivu ya kichwa ndani. Na haya mwezi mkaelewa, wale ambao washawahi kupata maumivu wanayajua. Kuna sehemu ukifikia maumivu yanakuwa makali mpaka uchukue pasi uiweke kwenye kidonda hicho, ndio unasikia maumivu yanapunguka. Allah tunusuru na shida kama hizo. Ummu Anmari akawa ndio adhabu yake mpaka alipofariki, na kaka yake akakufa katika vita miongoni mwa vita vya Kiislamu. Khabbab ibn al-Arat, waja wa Allah, hakuacha Uislamu kuutetea, kuulingania, kuutangaza na kuupigania. Alipigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud na Badri. Alikuwa na Mtume bega kwa bega, na Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia Khabbab maisha marefu. Aliishi na Mtume mpaka pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki. Akaishi na Abubakar radhiyallahu anhu mpaka pale Abubakar alipofariki, na akaishi na Umar mpaka pale Umar radhiyallahu anhu alifariki, na akaishi na Ali. Alifariki zama za Ali. Yani Khabbab aliishi na makhalifa wote wanne faradhiyallahu anhu, waja wa Mwenyezi Mungu. Khabbab katika maisha yake Allah alimfungulia riziki. Huyu ni upande wa kwanza wa kisa cha Khabbab, upande wa yeye kuadhibiwa. Tukiumalizia, dhata yaumi, siku moja aliingia kwenye kikao Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu yuko ndani ya kikao. Alipoingia Khabbab, Umar alipomuona Umar akasimama sehemu yake, akamwambia Khabbab, njoo ikae huku mbele, hakuna anayekuwa na haki ya kuikaa hapa zaidi yako isipokuwa Bilal ibn Rabah. Waja wa Allah, Khabbab alipokuja pale mbele akamwambia Umar ya kwamba tuhadisie kidogo walivyokuadhibu Makuraishi wa Makka. Waja wa Allah, hawa ndiyo masahaba. Umar anamwambia awahadisie waliokuwa mbele ili wajenge imani. Leo ukizungumza historia ya sahaba nzuri ambayo ndani yake mna mafunzo, kuna wengine wanasema ndo mawaidha gani hayo, kuzungumzia habari za watu tu.
Na sisi ni watu. Ya akhi, jifunze kutawadha kabla ya kujipimanisha na wale. Haya ndio yanatufaa. Hawa waliupokea Uislamu, waliujua Uislamu, waliuvumilia Uislamu. Anaikaa mbele ya Waislamu, Omar anamuuliza, tuambie walikuadhibu aje? Anashindwa kuambia, yanakosekana maneno, ataanza wapi ili awaeleweshe Waislamu waliadhibiwa aje? Anashindwa, akawageukia, akawaonesha mgongo, akaipandisha nguo yake, wakaona hali ya mgongo, wakamuuliza imefikiaje hiyo hali? Hali iliwashtua, imefikiaje hali hiyo? Khabbab akasema, auqada almushrikuna li hataba, washirikina walikuwa wanakonga kuni, wanazikonga, hata asbaha jamra, mpaka zile kuni zinageuka makaa ya moto. Thumma nazau anni thiyabi, kisha baada ya kuwa zile kuni zimekuwa makaa ya moto, nazau anni thiyabi, wananivua manguo yangu, wajaalu yajurunani alaihi, kisha wanaanza kunikokota kwenye mkaa huyo wa moto, hata sakata lahmi an idhami, mpaka pale nyama zinatoka kwenye mgongo wangu zinaachana na mifupa yangu. Faradhiyallahu anhum, waja wa Allah. Hivi ndivyo alivyoadhibiwa Khabbab. Khabbab anasema nimefanyiwa hivyo, moto unawaka, hakuna kilichozima moto isipokuwa ni maji yaliyokuwa yanatoka ndani ya mwili wangu. Nimeadhibiwa hivyo kwa kuwa mimi nimeukubali Uislamu. Fahaulai ashabu rasulillah, hawa ndio masahaba wa Mtume, hawa ndio waliotufikishia dini, hawa ndio walioteswa ili mimi na wewe leo tumwabudu Allah. Radiyallahu anhum wa radu anhu, dhalika liman khashiya rabba. Allah awaridhie masahaba na wao wameridhika. Haya yanawafikia wale waliomwogopa Allah, waja wa Mwenyezi Mungu. Baada ya Khabbab kupita katika maisha ya ufakiri, Allah alihamisha hali kuiweka kwenye hali nyingine, ili tuwajue masahaba walikuwaje kwenye imani, walikuwaje wakiwa masikini na walikuwaje wakiwa matajiri. Khabbab akatokea kuwa na pesa nyingi, akamiliki dhahabu nyingi, mpaka Khabbab akawa anaweka dhahabu na pesa zao dirham na dinar ambazo zilikuwa zinatengenezwa na dhahabu na fedha, anaziweka kwenye nyumba, alafu anaambia kila mwenye haja aje anajichukulia anavyotaka yeye. Chukueni iwasaidie, chukueni iwaongoze, chukueni iwapeleke mbele. Kila maskini na fakiri akikosa chakula kwake anaenda kwa Khabbab, anaingia kwenye chumba cha sadaka, anajichukulia anavyotaka, hakina mlinzi. Walikuwaje hawa? Walikuwaje masahaba? Akili ya binadamu wakati mwingine inakataa. Allah anasema fa'alima ma fi qulubihim, Allah anajua wanayobeba ndani ya nafsi zao. Allah anajua walivyokuwa hawa masahaba. Tizameni hali hii, alikuwa fakiri, anapopata pesa anaziwapa mafakiri, waja wa Allah.
Ambapo Khabbab ibn al-Arati alitaka kufariki, yuko kwenye kitanda cha umauti. Inasumuliwa ya kwamba waliingia baadhi ya watu kuja kumtizama. Faqala Khabbab akasema, hakika ile sehemu ambayo huwa ninaweka pesa ya maskini na mafakiri bado kuna 80,000 dirham, kuna dirhamu 80,000, 80,000 dirham, na nusu ya dirham kwa valeur ya leo ni $270, nusu ya dirham. Dirhamu nzima ni $540. Fanya $540 fois 80,000, ndo franga zenye zilikuwa ndani za kuwasaidia maskini. Walikuwa matajiri na walikuwa na dini, walikuwa na pesa na walipeleka dini, na walikuwa maskini na walivumilia dini, walikuwa hawana pesa walitetea dini kwa hali zote, radhiyallahu anhu. Waja wa Mwenyezi Mungu, akili ya binadamu haraka itawaza, huyu anasema kwamba kuna ile mali muigawie familia yake. Hapana, hiyo haikuwa mali ya kugawia familia, hiyo ilikuwa ni mali ya maskini. Nini inamuuma Khabbab? Khabbab akasema, wallahi ma shadadtu alaiha ribatan qat, wallahi zile pesa zenye ziko mkile chumba sijawahi kusafiri nazo kama nauli, wala mana'tu minha sa'ilan qat, na hakuna mwenye alishagawahi kuniomba pesa nikamnyima. Thumma baka, akalia. Hii ni fahari Waislamu, ni fahari kawaida. Kama wewe mali yako haujawahi kuitumia kwa maslahi yako, wala mali yako haujawahi kumnyima maskini anayekuja kuomba, ni fahari kwa Allah, hasa tena wakati wa kufa. Fabaka, akalia. Analia nini hapa? Tizameni, minal mu'minina rijalun, tizameni hawa wanaume, tizameni hawa ni wanaume. Nini inamliza? Wakamuuliza, mayubki, nini nakuliza hapa? Akasema, abki li anna ashabi madaw walam yanalu min ujurihim fi hadhihi dunya shay'a, ninalia kwa kuwa masahaba tuliokuwa nao wamekufa masikini, hawakupataga kitu duniani. Wa annani baqitu, na mimi nimebaki hapa duniani nikamiliki mali hiyo. Naogopa isiwi kwamba Allah kwa mema niliyoyatenda malipo yangu ni imani ananipa hapa duniani. Hiyo ndio hofu yangu, hiyo ndio hofu yangu. Kwa nini hii mali niliwagawia wapeleke yote, lakini leo nabaki nayo? Haiwezi kuwa ni malipo Allah ananipa. Naogopa isiwi hivyo. Waja wa Allah, hawa ndiyo masahaba, hii ndiyo imani waliokuwa nayo. Hawa ndiyo walimnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofariki Khabbab ibn al-Arati radhiyallahu anhu. Ali ibn Abi Talib ambaye ndiye alikuwa ni khalifa alisimama kwenye kaburi yake akasema, rahimallahu Khabbaban, Allah amrehemu Khabbab. Falaqad aslama raghiban, alisilimu na anataka, alisilimu na anataka. Wahajara tai'an, na akahama Maka kuelekea Madina kwa utiifu. Wa asha mujahidan, na aliishi ni mujahid katika njia ya Allah ili aweze kuitangaza dini. Alhamdulillah,
Wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Waja wa Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Allah na rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa ufupi, waja wa Allah, hii ni historia fupi ya sahaba huyu Khabbab. Tunaitoa ndani yake mafunzo. Mafunzo ya kwanza, waja wa Allah, baki kwenye msimamo wako wa haki hata yakija mawimbi kiasi gani. Usiache haki kwa ajili ya jambo lolote ama kwa ajili ya mtu yoyote. Mafunzo ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala aliwachunga hawa masahaba ili sisi tupate neema hii ya Uislamu. Tahadhari, tahadhari, tahadhari kuwatukana masahaba. Tahadhari Muislamu kuwasema vibaya. Tahadhari Muislamu kuwapeleka kwenye vichwa vya Waislamu kwa ubaya. Hawajui hawa wa Allah walikuwa na kiasi gani. Faida ya tatu, Muislamu, wewe binafsi umeshafanyia nini Uislamu? Haya ni machache kwa wachache katika masahaba, yalikuwa yanafikia mengi kwa wengi katika masahaba. Wewe Muislamu umeshafanyia nini Uislamu? Allah walizie masahaba wote. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. Allahumma ighfir li hayy.